Sikia mbiu, Yesu
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
okoa, utangazeni.
Leo ni siku ya ibada na uimbaji, Mheshimiwa Rais, ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo sasa tunapata wimbo kutoka kwa waimbaji wa kwaya ya Nyarugusu. Karibuni kwa ajili ya wimbo, na wimbo huu utakuwa na maudhui mawili. La kwanza utahusisha Jubilee ya miaka yetu 50, lakini maudhui ya pili yatahusiana na wewe pamoja na majukumu yako unayotekeleza katika nchi yetu. Kwa hiyo karibuni sana waimbaji kwa ajili ya kuleta wimbo ambao utaleta utukufu mbele za Mungu. Mungu atubariki sote.
Msikilizaji na mtazamaji, sasa wanaokwenda kuimba wimbo ni waimbaji wa kwaya ya vijana. Hawa ni AY Nyarugusu. Hilo ndilo jina maarufu la waimbaji hawa, waimbaji maarufu katika nchi ya Tanzania, hasa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na wanakwenda sasa kuimba wimbo maalum. Karibu.
Twaikabidhi mikononi mwa Mungu nchi yetu Tanzania, iongozwayo na Rais Samia na viongozi wamsaidiao. Mamlaka zote zimewekwa na Mungu wetu wa mbinguni, nasi twatii mamlaka, maana zinatoka kwa Mungu. Tunaiombea serikali awamu ya sita kwa kazi zote zinazofanyika. Bariki Bwana. Viongozi wetu wanapofikiria juu yetu, wapatie maono na hekima ya juu sana. Amina. Twasimama, twasimama kwa furaha tukipongeza serikali iongozwayo na Rais Samia. Kazi bado inaendelea, tumeona mipango mipya hata ile ya kimkakati. Maendeleo yanatuhitaji, tuungane na viongozi wetu. Tanzania ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, Samia. Tumuombe na wamsaidiao, ndipo taifa litabarikiwa. Tanzania ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, Samia. Tumuombe na wamsaidiao, ndipo taifa litabarikiwa. Uhuru wa kuabudu twapatiwa na serikali, na situwe ni mabalozi wema, tukafanye kazi kwa bidii, tutaharakisha maendeleo. Tanzania ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, Samia. Tumuombe na wamsaidiao, 50 jiji la Dodoma ni miaka 50 ya utume na huduma kwa jamii. Injili ilifika hapa 1962 kwa njia ya vitabu, kutembelea nyumba kwa nyumba, mikutano ya hadhara, ndipo injili ikaingia Dodoma. Wainjilisti, wachungaji, wahubiri wakafanya kazi kubwa, wakalihubiri neno la Bwana, matokeo yakaonekana. Kutoka familia chache zikapanda, zikatengeneza kundi, likapanda, likawa ni kanisa, likazaa, yakawa ni makanisa, ukatengenezwa mtaa, hatimaye ikachipuka mitaa. Sasa ni jimbo lenye maelfu, hakuna kulia. Huduma za jamii sasa zinatolewa na kanisa, elimu inatolewa chekechea hadi vyuo vikuu, zahanati hadi hospitali, wananchi wanapata huduma, yatima, wajane pia na wafungwa wanafikiwa. Tunashukuru na serikali yetu, tunashukuru hakutuacha, ametenda. Kutoka familia chache zikapanda, zikatengeneza kundi, likapanda, likawa ni kanisa, likazaa, yakawa ni makanisa, ukatengenezwa mtaa, hatimaye ikachipuka mitaa. Sasa ni jimbo lenye maelfu, hakuna kulia. Kutoka familia chache zikapanda, zikatengeneza kundi, likapanda, likawa ni kanisa, likazaa, yakawa ni makanisa, ukatengenezwa mtaa, hatimaye ikachipuka mitaa. Sasa ni jimbo lenye maelfu, hakuna kulia. Tuseme nini? Tuseme nini? Ametenda.
Asante sana waimbaji wa kwaya ya Nyarugusu. Mheshimiwa Rais, hivyo ndio vionjo tu. Muda tu huko mbele yako kwaya nyingi zimesimama. Hebu pungeni mikono wanakwaya wote ambao mngempa vionjo Mheshimiwa Rais. Unaona mikono hiyo? Hao wote ni waimbaji wa kwaya mbalimbali. Asanteni sana waimbaji wa kwaya ya Nyarugusu. Mungu awabariki. Naona kofia imejaa. Sasa Mheshimiwa Rais, tunapenda sasa kumkaribisha Katibu Mkuu wetu wa Jimbo la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Jeremiah Izungo. Yeye atatuletea taarifa ya kanisa letu. Mchungaji Izungo, karibu sana.
Taarifa ya Kanisa la Waadventista wa Sabato, siku ya kilele cha sherehe za jubilei ya miaka 50 ya kazi ya utume wa kanisa katika jimbo la Dodoma, jimbo la kati mwa Tanzania, CTF, tarehe 19 mwezi wa 11 2022. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni, Mbunge, Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Rosemary Staki Sinyamaule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Waheshimiwa wanaibu mawaziri mliopo, makatibu wakuu mliopo, manaibu makatibu wakuu mliopo, viongozi wa dini mliopo, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, viongozi wa taasisi mbalimbali, wachungaji na waumini wote mliopo, vyombo vyote vya habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum.
Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kumshukuru Mungu wetu kuturuhusu na kutupatia pumzi ya uhai na leo hii kuwepo kwenye ukumbi huu wa Jakaya Kikwete Convention Center hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Pongezi. Mheshimiwa Rais, Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania tunakupongeza kwa moyo wa dhati kwa namna ambavyo unavyotuongoza vyema. Tumeshuhudia moyo wako, upendo na mapenzi makubwa ulionayo kwa Tanzania wote katika kila nyanja. Kuhusu elimu na madarasa yamejengwa kwa wingi. Hii imepunguzia wazazi mzigo wa kuchangia ujenzi wa madarasa. Kwenye afya, vituo vya afya na hospitali zinajengwa kwa wingi na tiba imeboreka kwa upatikanaji wa vifaa tiba na madawa. Kuhusu maji, kweli imewatua kina mama ndoo kichwani. Kwa upande wa miundombinu, tunajionea miradi inavyoendelea kukamilishwa katika nchi hii. Mheshimiwa Rais, sisi kanisa tuna imani na wewe na jukumu letu kubwa ni kuendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupatia afya njema wewe na familia yako, pia viongozi wote wanaokusaidia kuongoza nchi yetu, makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kanisa linatoa shukrani za dhati kwa kazi nzuri inayofanywa na mhimili wa Bunge na mahakama. Tunaamini kutokana na uongozi wako mahiri, changamoto zinazotukabili serikali unaiongoza itazipatia ufumbuzi wake kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa Rais, sisi kanisa tunaahidi kuendelea kushirikiana na serikali yako unaiongoza. Mwenyezi Mungu akubariki na akupe afya njema, amani, furaha na maisha marefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania limegawanyika katika majimbo makuu mawili, yaani jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania linalochukua mikoa ya Mara, Kagera, Geita, Kigoma, Shinyanga, Mwanza, Tabora, Simiyu, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Manyara na Singida. Na jimbo kuu la kusini mwa Tanzania nachukua mikoa ya Dodoma, Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya, Rukwa, Katavi, Ruvuma, Mtwara, Lindi, Songwe, Pwani, Dar es Salaam na visiwa vya Unguja na Pemba. Aidha, jimbo kuu la kusini mwa Tanzania limegawanyika katika majimbo matano ambao ni jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, jimbo la Ziwa Tanganyika na jimbo la Kati mwa Tanzania lenye makao yake makuu hapa Dodoma, katika mikoa ya Dodoma, Iringa na wilaya ya Kiteto. Mheshimiwa Rais, kazi ya utume wa Kanisa la Waadventista wa Sabato hapa nchini imeanza tangu mwaka 1903 katika maeneo ya wilaya ya Same Kilimanjaro, na baadaye mwaka 1909 katika wilaya ya Musoma, kisha wilaya ya Maswa na kuenea katika maeneo mengine ya nchi yetu wakati ikiitwa Tanganyika. Kipindi hicho ilikuwa chini ya ukoloni wa Jerumani. Kwa sasa kanisa hili lina zaidi ya miaka 100 hapa nchini na limeenea katika mikoa yote na wilaya zote za Tanzania na baadhi ya mikoa ya Zanzibar. Katika jimbo la kati mwa Tanzania, hususani jiji hili la Dodoma, kanisa sasa linatimiza miaka 50 ya kazi tangu lilipoingia rasmi kama kanisa na mwaka 1972. Mheshimiwa Rais, mara tu kanisa hili lilipoanzishwa lilijikita katika utoaji huduma za kiroho pamoja na huduma za kijamii. Katika swala ya elimu, maandiko matakatifu yanasema, mkamate sana elimu wala usimwache aende zake. Mithali 4 fungu la 13. Mheshimiwa Rais, ili kutekeleza jukumu hilo, kanisa limechangia kutoa huduma bora ya elimu kwa kutenga na kuendesha shule za awali 27, shule za msingi 23, shule za sekondari 18.
Chuo cha VETA kimoja, chuo cha kati kimoja, chuo cha afya kimoja na chuo kikuu kimoja. Mheshimiwa Rais, kanisa limekuwa na lengo la kuimarisha afya ya jamii. Aidha, kanisa limeendelea kutoa msisitizo katika afya ya jamii na kuwafundisha waumini na jamii nzima ya Tanzania kanuni za afya kwa makusudi ya kuboresha afya bora miongoni mwa Tanzania wote. Kanuni hizi ni pamoja na lishe bora, mazoezi, unywaji wa maji ya kutosha, kujiepusha na njia au tabia zinazoweza kudhuru mwili na kumtegemea Mungu katika maisha yao. Hata hivyo, kanisa linao mpango endelevu wa kuchangia damu salama kila ifikapo mwezi wa Machi kila mwaka ili kuifanya benki ya damu salama kuendelea kutoa huduma zake kwa Tanzania. Mpango wa afya ulianzia pale kwenye bustani ya Eden. Mwenyezi Mungu mwenyewe alitoa mwongozo wa kutunza afya zetu kupitia katika ulaji wa vyakula sahihi. Maelekezo hayo yametolewa katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 29 na Mambo ya Walawi 11 fungu la kwanza hadi fungu la 47. Mheshimiwa Rais, katika huduma za afya kanisa limefanikiwa kuwa na zahanati 29, kliniki ya meno 1, polikliniki 1 na hospitali 2. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki chote kanisa limefanya kazi kubwa kulea waumini wake kiroho, kimwili na kiakili, pia kutoa mchango mkubwa wa kuimarisha maadili na kuimarisha huduma za jamii. Katika shughuli za kiroho, kanisa limeendelea kuweka msisitizo mkubwa kwa jamii ya Tanzania kumcha Mungu na kuchukia maovu, na hii imewezesha kuimarisha sana kazi ya kiroho, lakini pia kujenga jamii inayozingatia maadili na kuchukia maovu kwa aina zake zote. Changamoto. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio haya niliyotaja hapo juu, zipo changamoto ambazo kanisa limekuwa likikutana nazo katika utekelezaji wa majukumu yake. Changamoto hizo ni pamoja na: moja, usaili wa nafasi za kazi zinazotangazwa na serikali mara nyingi hufanyika siku ya Jumamosi, ambayo ni siku ya ibada takatifu. Kitendo hiki kinawanyima haki vijana wa Waadventista wa Sabato kuingia kwenye mchakato kupata ajira. Kwa kufanya hivyo kunawafanya vijana wetu wenye sifa wasipate nafasi ya kutumikia taifa lao la Tanzania. Jambo la pili, uhuru wa kuabudu. Baadhi ya vyuo na shule wanafanya mitihani siku ya ibada, yani Jumamosi. Pamoja na miongozo mbalimbali kutolewa na serikali, bado baadhi ya wanalazimisha Waadventista kufanya mitihani, na wanapoacha kufanya mitihani wanakatia njozi zao na kuendelea na masomo yao ambayo ni haki ya msingi kwa kila Mtanzania. Changamoto ya tatu, uhaba wa wataalamu wabobezi specialists kwenye hospitali zetu. Maombi. Mheshimiwa Rais, sisi kama kanisa tunayo maombi kwako kama ifuatavyo. Moja, tunaomba kufutiwa kodi inayotozwa kwenye taasisi zetu za elimu za kanisa ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa jamii wa Tanzania. Ombi la pili, Tunaomba serikali itupatie wataalamu wabobezi specialist kwenye hospitali zetu. Ombi la tatu, tunaomba serikali itambue kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni jamii ya Kikristo isiyokuwa chini ya mwavuli wowote wa umoja wa madhehebu ya Kikristo kama vile CCT, TEC na CPCT, hivyo linajitegemea. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Makofi, makofi mengi kwa Katibu Mkuu kwa taarifa ya kanisa iliyoshiba. Mheshimiwa Rais, ni taarifa fupi lakini nene. Kinachofuatia sasa, baada ya taarifa hii, kwa heshima kabisa na taadhima, tunamkaribisha sasa kiongozi wetu wa kazi, Askofu na Mchungaji Godwin Lekundayo, ili aweze kuja kusimama hapa kusema maneno mawili matatu, lakini baadaye akukaribishe Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza na Waadventista wa Sabato siku ya leo, siku ya ibada. Tumefurahi sana kuabudu pamoja nasi. Karibu sana Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, askofu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Nianze kwanza kumshukuru Mungu ambaye amemwezesha mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuwa nasi siku hii ya leo katika tukio hili la pekee. Na niongeze kwa kusema tunamshukuru sana kwa moyo wa upendo, unyenyekevu aliouonyesha na alivyoonyesha ya kwamba yeye wananchi wote bila kujali tofauti za itikadi zao za kidini ni wananchi wake na anawahudumia kwa kuwajali wote. Niseme Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Rosemary Senyamula, mkuu wa mkoa wa Dodoma na wakuu wa mikoa wengine mliopo, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wabunge na viongozi wa serikali mliopo, Mchungaji Marco wa Malekana, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Richard Kaniki, mwenyekiti ama askofu wa Jimbo la Kati Tanzania, viongozi mbalimbali wa kanisa la Waadventista wa Sabato ngazi ya Union, majimbo madogo, mitaa na makanisa maharia, lakini viongozi wengine wa dini mliopo, waumini na washiriki mliopo, narudia kusema na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo na asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, awali ya yote ninapenda kumshukuru Mungu kwa siku hii nzuri ya Sabato kwa kutupa kibali cha kuabudu tukiwa pamoja nawe, kiongozi wetu mkuu wa nchi. Kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika nchi ya Tanzania, ninatoa shukrani za dhati kwa kuona umuhimu wa jambo hili na kukubali mwaliko huu pamoja na ratiba na majukumu mengi ulionayo. Mheshimiwa Rais, nachukua fursa hii pia kukupongeza kwa namna unavyoongoza nchi hii kwa moyo wa unyenyekevu na upendo kwa wananchi wako wote. Tunafurahia mipango mizuri na maono ulionayo katika kuongoza nchi. Mheshimiwa Rais, Kanisa la Waadventista wa Sabato kama ilivyoelezwa katika hotuba linashirikiana vizuri na serikali katika masuala mbalimbali, hususan utoaji wa huduma za jamii kama shule, afya, elimu, uchangiaji wa damu na malezi ya vijana ili kuwa na wananchi wenye tabia njema na uzalendo. Napenda kukuhakikishia kuwa kanisa litaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali katika nyanja hizo. Aidha, nitumie fursa hii kukupa pole pamoja wewe binafsi pamoja na familia za wafiwa kwa ajili ya ajali ya ndege ya Precision iliyotokea tarehe 6 mwezi wa 11 na kusababisha vifo vya wenzetu 19. Tunawaombea faraja familia waliopoteza wapendwa wao na kuwaombea nafuu ya haraka majeruhi. Vile vile nikupongeze kwa namna ulivyolishughulikia swala hili na kulitolea maelekezo katika kikao cha ngazi ya baraza la mawaziri. Mheshimiwa Rais, mwisho ninapenda kukuthibitishia kuwa kanisa litaendelea kukuombea wewe binafsi na wasaidizi wako katika kuiongoza nchi yetu. Aidha, tunaombea nchi iendelee kuwa na amani, umoja na utulivu ambazo ni tunu za taifa letu. Vile vile tunaomba Mungu aepushe majanga katika nchi yetu, yakiwepo majanga ya ajali na majanga mengine, ili tuendelee kuishi tukiwa na furaha na amani. Baada ya kusema hayo machache, kwa furaha na unyenyekevu mkubwa ninakukaribisha sasa uweze kuzungumza na waumini waliopo na wananchi wengine waliohudhuria katika hafla hii ambao wana hamu kubwa kukusikia. Asante sana na karibu sana.
Piga makofi mengi kwa kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi tena mengi mengi mengi. Haya, naomba tuketi, tutulie, tumsikilize kiongozi wetu.
Nakushukuru MC. Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walwa Malekana, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Christina Mndeme na uongozi wa chama mlioko hapa ngazi ya mkoa na ngazi nyingine, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, lakini tambua uwepo wa naibu waziri wa Katiba na Sheria, ndugu yetu Geoffrey Pinda. Nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa George Masaju, lakini Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, Katibu Mkuu Jimbo Kuu la Kati ndugu yetu Jeremia Izungu, Baba Askofu Richard Kaniki, Askofu Jimbo Dogo la Dodoma, wenye viti, makatibu wakuu na watunza hazina wa majimbo yote mliopo hapa, maaskofu na viongozi waasisi wa utume na Injili hapa Dodoma, waheshimiwa wabunge mliopo nasi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweri, uongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa huu, viongozi na waumini wa madhehebu mbalimbali mliopo, ndugu wanahabari, ndugu wageni waalikwa wenzangu, waumini, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, naomba mniruhusu nami niungane na walionitangulia katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Tujalia neema kujumuika leo hapa pamoja katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya kazi ya utume hapa Dodoma. Aidha, nitumie fursa hii kukushukuru sana Baba Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya. Kama mnavyofahamu, nimekuwa nikishiriki katika shughuli kadhaa zinazoandaliwa na madhehebu mbalimbali ya dini, lakini kwa bahati mbaya sikuwa nimepata nafasi kujumuika na Wasabato, ndugu zangu wa Kisabato. Na leo ni heshima kubwa kwangu kuwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Nilikuwa nikiwiwa kukutana nanyi, lakini kwa bahati hakukutokea shughuli kubwa ya kukutana nanyi. Lakini kwa baraka za Mungu leo nimepata fursa hii adhimu kukutana nanyi tena kwenye siku takatifu ya Sabato kwa ajili ya tukio hili muhimu la kihistoria katika kanisa la Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Na hii ni baraka na neema ya pekee kabisa kwangu. Nawashukuru sana kwa mapokezi makubwa niliyopata wakati naingia. Nimewakuta vijana wangu wapiga gwaride vizuri, wakanivisha skafu. Nikasema mpaka kanisani kuna gwaride kumbe. Lakini ni vijana waliotengenezwa na wamewiva. Kwa hiyo nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa ukarimu wenu. Ndugu zangu, nataka nikiri kwamba kutokana na majukumu mengine ya kitaifa ilikuwa nishindwe kushiriki tukio hili, lakini nikawasisitiza wasaidizi wangu wafanye wanavyofanya, asubuhi hii niwe nanyi. Kwa hiyo kwanza niombe radhi kwa kuwakurupusha mapema mapema, kwa sababu nilikuwa nataka nimalize alafu niruke niende kwenye jukumu jingine kule Zanzibar. Kama mnavyojua, tumeita mabalozi wote wanaotuwakilisha dunia nzima, mabalozi wetu wa Tanzania, ili tuzungumze nao, tutoe sera na mwelekeo, alafu tuwape ruhusa wakafanye kazi. Kwa hiyo nimewaambia mabalozi, subirini na shughuli nyingine asubuhi. Na nimefanya hivyo kwa sababu sikutaka kukosa baraka hizi, kwani baraka za Bwana ni za kung'ang'ania. Si mnafahamu Yakobo alivyomng'ang'ania malaika usiku kucha na akamwambia, sitakuacha uende zako mpaka unibariki. Na hii inapatikana wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia aya 24 mpaka aya ya 29. Hivyo nami nimehudhuria katika maadhimisho haya ili nipate baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Baba Askofu, waheshimiwa maaskofu, ndugu waumini na washiriki wa maadhimisho haya, leo hii tunakutana hapa kuadhimisha jubilei ya miaka 50 ya utume hapa Dodoma. Hongereni sana. Pamoja na pongezi hizo, kama ilivyoelezwa hapa, hii ni sehemu tu ya zaidi ya miaka 100 ya utume tangu kuanzishwa kwa kanisa hili hapa nchini. Historia imeelezwa vizuri hapa na kaka yetu Izungu ametueleza historia ya kanisa hili hapa nchini. Hivyo nitoe pongezi nyingi sana kwa waasisi Wa kazi ya Injili hapa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Mmefanya kazi kubwa ya kutangaza habari njema ya wokovu na kuielekeza moyo ya Watanzania waumini wa kanisa hili kwa Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kama Biblia Takatifu inavyosema katika kitabu cha Isaya 52 aya ya 7, na naomba ninukuu, inasema, jinsi ilivyo mizuri juu milima, miguu yake aletea habari njema. Yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangaziaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Mwisho wa kunukuu. Nawezekana labda kwenye kusoma nilivyoiweka, lakini naendelea kujifunza na nitaweza kufanya vizuri zaidi. Hivyo kazi yenu ni njema sana na Mwenyezi Mungu atawalipa mema. Pamoja na kuwapongeza kwa kazi yenu ya utume, nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa maombi yenu ambayo mmekuwa mkifanya kwa ajili ya serikali na taifa letu kwa ujumla. Kwa kweli ni kupitia maombi yenu viongozi wa dini, taifa letu limeendelea kudumu katika umoja, amani na mshikamano. Na kama mnavyofahamu, taifa letu haliwezi kupiga hatua kimaendeleo pasipokuwa na umoja, amani na mshikamano. Ninyi ni mashahidi wa jinsi mataifa ya jirani wanavyoshindwa pamoja na rasilimali nyingi walizonazo, wanashindwa kupata maendeleo kwa sababu tu ya machafuko na kutotulia kwa mataifa hayo. Lakini pia sote tunatambua madhara makubwa yanayoipata dunia leo kutokana na vita inayopiganwa huko Ulaya. Vita inapiganwa mbali, lakini madhara yake yameenea dunia nzima. Jambo jingine linalonifurahisha na kunivutia katika kanisa hili ni namna mnavyowaandaa na kuwalea watoto na vijana ili wakue katika maadili mema na kumcha Mwenyezi Mungu. Nataka niseme nimefurahishwa mno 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 na kwaya mbili zilizoimba hapa. Wameimba maudhui ya kidini na kwamba wamejengwa mioyo yao kidini, lakini wameimba maudhui ya kizalendo na kwamba wamejengwa kizalendo, na ni waimbaji wazuri mno, wanaimba vizuri mno. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ulezi huu mzuri. Hili ni jambo jema na mnasaidia sana serikali, kwani bila kuwa na vijana waadilifu magereza yetu yangekuwa yamejaa, vyombo vya ulinzi na usalama vingekuwa na kazi ngumu sana ya kupishana pishana, huku panya rodi, huku panya njia, huku mbwa nani sijui. Ingekuwa kazi kubwa sana, ingekuwa kazi kubwa sana, na majaji wetu wangekuwa na kazi kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutusaidia ulezi, kutusaidia kujenga maadili na kukuza wazalendo wema wa taifa hili. Hongereni sana. Na huu ni wito kwa viongozi wote wa dini zetu wa madhehebu mbalimbali nchini kote, kuwahimiza Watanzania kuzingatia mila, tamaduni na maadili ya Kitanzania. Ndugu zangu, natambua pia kuwa kanisa hili limekuwa likishirikiana na serikali katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii kama ilivyosemwa hapa, hususan katika sekta za afya na elimu. Mmeweza kujenga na mnaendesha shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vya VETA na hata chuo kama Katibu Mkuu wa Jimbo la Kati alivyozungumza vizuri. Halikadhalika mmeweza kujenga na kuendesha zahanati, vituo vya afya na hospitali katika maeneo mbalimbali nchini. Vile vile ninatambua mchango wenu mkubwa katika kuelimisha jamii katika ngazi zote Kuhusu masuala ya afya na maisha bora kupitia machapisho yenu mbalimbali na vyombo vyenu vya habari. Nataka kuwathibitishia kwamba serikali inatambua mchango wenu na wa madhehebu yote ya dini nchini katika ujenzi wa taifa letu, sio tu kimaadili bali pia kijamii na kiuchumi. Tutaendelea kama serikali kutoa ushirikiano wote unaohitajika katika utekelezaji wa majukumu yenu makubwa mliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa maaskofu, ndugu waumini na washiriki wa maadhimisho haya, nimesikiliza kwa makini changamoto mbalimbali mlizozitaja hapa. Kwanza, mmetaja suala la usaili na mitihani kufanyika siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya ibada. Nilikuwa namtania Baba Askofu nikamwambia, sasa kama mtu anaitwa kwenye usaili Jumamosi au anafanya mtihani, anakwenda amemshiba Yesu Kristo moyoni, siku takatifu. Hiyo ni dalili tosha kwamba huyo anayekwenda siku hiyo anaenda kufaulu. Iwe usaili au mtihani, anakwenda kufaulu. Kwa hiyo hili la kusema Jumamosi wasifanye interview tutaliangalia vizuri, lakini naona kama waende na ile mioyo ya kwamba nakwenda kwa nguvu ya Yesu na nitakwenda kushinda, na watakwenda kushinda. Lakini pia nimeyasikia maombi yenu ya kutaka kufutiwa kodi inayotozwa kwenye taasisi za elimu za kanisa ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa jamii. Uhitaji wa madaktari bingwa, yani specialist medical doctors, kwenye hospitali zenu na kutambuliwa kanisa lenu na serikali kuwa linajitegemea na halipo chini ya mwamvulo wote wa Umoja wa Madhehebu ya Kikristo kama vile CCT, TEC na CPCT. Halikadhalika, ingawa hamkutaja, ila natambua deni nililolirithi kwa mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kusaidia ujenzi wa nyumba ya ibada pale Chamwino. Niseme tu baadhi ya maombi yanaweza kupatiwa majibu ya haraka na mengine yanahitaji mashauriano ya kina na wenzangu serikalini. Kwa hiyo niseme tu kwamba maombi yote nayabeba na tutayafanyia kazi na tutawapa mrejesho baada ya mashauriano na wenzangu serikalini. Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa maaskofu, wachungaji na washiriki wa maadhimisho haya, kutokana na majukumu nilionayo siku ya leo, nisingependa kuendelea kusema hotuba ndefu, ila wakati nikielekea kuhitimisha, naomba nami niwasilishe ombi moja tu kwenu. Nalo kama mnavyofahamu, maeneo mengi nchini yamekuwa na misimu ya mvua isiyotabirika na mengine yamekumbwa na ukame. Na haya yote yanatokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yanayokumba nchi nzima, pengine na dunia kwa ujumla. Hivyo nitoe wito kwenu na niwaombe viongozi wa dini wa madhehebu yote nchini kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na madhara haya na kutushushia neema ya mvua kama tulivyotangulia kuomba awali hapa. Lakini wakati tukifanya hivyo, tuelimishane na tuhimizane kutekeleza wajibu wetu wa kutunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji, kwa sababu yanayotukumba leo, adhabu tunayopata leo ni kwa sababu kwa kiasi kikubwa tumeharibu mazingira yetu. Tumekwenda kuvikera vyanzo vya maji, tumekwenda kuharibu mazingira. Hivi karibuni nadhani mmekuwa mkituona tukihangaika, makundi kwa makundi ya ng'ombe yanahama eneo moja kwenda kufuata maji maeneo mengine, na ng'ombe 2000 3000 Wakiingia kwenye mto, ng'ombe mmoja anakunywa lita 45 kwa siku. Ng'ombe 3,000 atakunywa lita ngapi? Huo mto utabaki kweli? Hauwezi kubaki na hali hii ya kiangazi. Na kwa sababu hiyo maji hayatiririki yanakochakatwa na kusafishwa na kwenda kwa wanadamu. Miji mingi inakosa maji na kelele ni kubwa za kukosa maji. Lakini tunaokaa mijini tunafurahia sana kupikia mkaa, bila kujua kwamba mkaa ule unatokana na mti uliooteshwa miaka kadhaa. Umekata, umechomwa, umefanywa mkaa, ndio wewe unapikia. Ukiangalia gharama za mkaa mpaka unapokufikia, unaweza kusema hakuna nishati rahisi ya kupikia kama mkaa, labda kuni alafu mkaa. Lakini kwa sababu tuko mijini hatuwezi kutumia kuni, tunatumia mikaa. Lakini mkaa ule ukiangalia gharama ya mti ule ulivyokuzwa miaka yote, lakini umekatwa kwa dakika 10, ukenda ukachomwa, ukapata mkaa ambao wewe unapikia. Miti ile inayokatwa miaka na miaka na miaka, matokeo yake ni haya tunayoyaona leo. Vyanzo vya maji vimekauka, unyevu uliokuwa ukiweka maji nchini haupo. Kwa hiyo tuna upungufu wa vyanzo vya maji, na hivyo hivyo tunakosa maji sasa ya kutumia. Maji ni uhai, uhai wetu unakuwa matatani kwa sababu ya kuharibu mazingira. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kwanza kutetea uhifadhi wa mazingira, kutunza mazingira, lakini pili tujitolee kupanda miti kwa wingi. Tuipande kwa wingi ili kurudisha ile hali ambayo tumeiharibu. Baba Askofu Francis nadhani sio wa pili alisema ukiharibu mazingira, mazingira yatakuadhibu mpaka urudi uwe rafiki tena wa mazingira. Na ndiyo hatua hii tuliyofika. Mazingira tumeharibu, yanatuadhibu. Sasa turudi tukawe tena rafiki wa mazingira, tupande miti kwa wingi, tuende tukatunze vyanzo vyetu vya maji, misitu iwepo kwa wingi ili hali irudi kama ilivyokuwa. Kwa ombi langu moja kwenu ni hili la kutunza na kusimamia mazingira yetu ili turudi kwenye hali iliyokuwa zamani. Nawashukuru sana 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 viongozi wa dini, viongozi wa kimila, machifu. Wanafanya kazi nzuri sana kwenye kuhifadhi mazingira na kupanda miti. Naomba kaongezeni jitihada katika eneo hilo. Zaidi ya hayo, naomba muendelee kuliombea taifa letu ili liendelee kudumu katika amani, umoja na mshikamano, mambo ambayo ndio msingi mkuu katika utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kukidhi matarajio ya Watanzania kwa kuleta mabadiliko ya kweli kijamii na kiuchumi ili tuweze kufikia Tanzania tunayoitaka. Na katika jitihada zenu tunahitaji sana msaada wa Mwenyezi Mungu kupitia maombi yenu, kwa kuwa kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi 127:1, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Maneno haya yanatukumbusha kwamba bila neema ya Mwenyezi Mungu sisi wanadamu hatuwezi lolote. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kuelekea kwenye uzinduzi wa mnara ambao itakuwa ni alama na ishara ya kazi kubwa ya utume na huduma iliyofanywa hapa Dodoma, na nawapongeza sana kwa kufikia Jubilee hii. Niwatakie wote neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi, makofi mengi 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 sana. Bado sijasikia, tumpongeze makofi mengi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yake nzuri, lakini amepita sana katika maandiko. Makofi tena mengi.
Aya, asante Mheshimiwa Rais, naomba tuketi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba uridhie kukabidhi tuzo kwa waasisi wa Injili watatu, lakini pia kuna tuzo imeandaliwa kwa ajili yako wewe Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Kazi yetu sisi Mheshimiwa Rais ni kukuombea tu. Lakini nikukumbushe Mheshimiwa Rais, siku unazindua uwanja pale, mimi ndio nilimwakilisha askofu wangu, ndio nilioshusha ombi pale la kuombea. Kwa hiyo tunaendelea. Sasa wazee tunaotaka kuwatuza, tunaanza na mchungaji Ezekiel Mdongo. Karibu. Anayefuatia, ongozana na mke wako kwa haraka. Anayefuatia ni mchungaji Balakieli Malongoza. Mwingilie kule. Huyu ndio alikuwa mchungaji wa pili kuja hapa Dodoma mwaka 70 na 71. Ndio alifanya kazi kubwa. Walikuwa na sali nyumbani kwake waumini wale wachache. Tunampa heshima ya pekee. Anayefuatia mzee Okeyo, fatana na mke wako, utakuwa watatu. Mchungaji Ezekiel Mdongo pamoja na mke wake wamefanya kazi kubwa sana hapa Dodoma. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Anapata tuzo hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais na kushika mkono. Hii ni heshima. Makofi jamani. Yani ni makofi tu wakati tukio linaendelea mpaka dakika ya mwisho. Asante sana Mheshimiwa Mchungaji Ezekiel Mdongo. Kwa sasa yuko Simiyu. Tokea huku, kupitia huku. Yuko mkoa wa Simiyu anapumzika baada ya kazi kubwa. Anayefuatia mchungaji Balakieli Malongoza, karibu. Huyu ni mchungaji wa tatu kumfuatia hapa katika jiji la Dodoma. Mchungaji huyu mke wake ana changamoto kidogo, lakini amekuja kumwakilisha. Asante sana. Amefanya kazi kubwa sana. Yeye alirudi mara mbili hapa. Asante sana. Asante. Anayefuata ni waombe na nyewe waasisi, wale watoto wa waasisi simameni wakati mzee Okeyo anapewa. Wote watoto wale wa familia hizo wakina Mdongo simameni. Huyu mzee anaitwa mzee Joshua Okeyo na mke wake. Hawa ndio walikuwa washiriki wa kwanza kati ya wale saba waliokuwa wanasali kwa mchungaji. Yeye alikuwa ofisa wa polisi, sasa amestaafu na leo anapokea tuzo hii kwa heshima kwa niaba ya wale watoto. Asante sana mzee Yeshiba Siku, huyu anawakilisha wote wa waumini wa kwanza. Asanteni sana, tunaweza. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa hilo. Tuendelee.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba tuketi kwa haraka haraka. Tuna picha za kumbukumbu. Picha ya kwanza itahusisha maaskofu SDA. Ah, bado. Niwe radhi Mheshimiwa Rais. Baba Askofu, naomba sasa kwa heshima na taadhima uchukue ile tuzo ambayo mmemwandalia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi. Aya, nakabidhi tuzo hiyo, ni kitabu eh? Aya.
Mheshimiwa Rais anapokea sasa vitabu. Mheshimiwa Rais, vitabu hivyo juu yake kuna msahafu ndio unaotuongoza Biblia pamoja na vitabu vya roho ya nabii. Karibu, vitakusaidia sana. Asante sana.
Asante. Picha za kumbukumbu kwa haraka haraka, maaskofu SDA. Naomba tupande huku juu, tupitie upande ule wa kulia. Wakati huo huo waasisi wa Injili wajiandae wakifuatiwa na vijana. Maaskofu SDA, waasisi wa Injili wakifuatiwa na vijana. Tufanye haraka haraka, tunakwenda kuzindua mnara wa kumbukumbu ya Jubilei. Hao wote ni maaskofu SDA.
Wale waasisi wetu wa Injili naomba tusogee. Wakimaliza tu kundi hili tutakuja waasisi.
Mtazamaji na msikilizaji, kinachoendelea sasa ni picha mbalimbali, lakini kwa sasa picha ambayo inachukuliwa ni picha ya maaskofu mbalimbali wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika majimbo madogo na makuu, ndio ambao wanapata picha pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na picha mbalimbali zikiendelea hapa za wachungaji, lakini vijana na makundi maalum ambayo yamehudhuria katika sherehe hii ya Jubilee ya miaka 50 ya huduma na utume katika kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Kati mwa Tanzania na mji wa Dodoma, ambayo Injili ilianza mnamo mwaka 1972 ndipo kanisa la Waadventista wa Sabato lilianza hasa kuingiza na kuleta neno la Mungu hasa kwa maudhui ya kanisa hili katika mkoa wa Dodoma na maeneo mbalimbali ya mji wa Dodoma. Ni picha mbalimbali zikiendelea hapa katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma, Tanzania, ambapo viongozi mbalimbali wa kanisa la Waadventista wa Sabato wako hapa, lakini pia washiriki na waumini wa kanisa hili kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Dodoma na mkoa huu na nje ya mkoa huu, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamehudhuria hapa katika sherehe hizi na Jubilee hii ya miaka 50 ya utume na huduma ya kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma. Na hivi sasa ni vijana wadogo watafuta njia pamoja na vijana wadogo wa hawa ni vijana wa AC tunaita adventurer, ambao hawa ni wa umri wa miaka 3 hadi miaka 9 ndio ambao wanapiga picha sasa ya pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine, wanapata picha ya pamoja vijana wadogo hawa kwa jina maarufu wanaitwa Adventurer. Hawa ndio vijana ambao PF wanafuata baada ya hawa. Utaona ni makundi ambayo yanaunda idara ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hawa vijana wao wanatambulika katika huduma zao na kazi zao pamoja na umri wao mdogo. Wamepata nafasi adhimu ya kupiga picha pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya leo katika Jubilee ya miaka 50 ya utume na huduma Dodoma. Na kwa wakati huu sasa ninaona bado vijana hao wanapita na wanapata nafasi ya kupiga picha ya pamoja wakiwa wamechanganyika kidogo, na sasa wameungana pamoja na vijana watafuta njia. Hawa ni miaka 9 hadi 15 ndio ambao wanapata picha ya pamoja wakiwa wamevalia sare zao kama miongozo yao inavyowaongoza kulingana na elimu, lakini pia taratibu za idara hii ya vijana. Wanapata picha ya pamoja na viongozi, lakini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mgeni rasmi katika sherehe hii na Jubilee hii ya miaka 50 ya utume na huduma Dodoma. Na sasa wanaofuata ni viongozi wa vijana hawa. Hawa Hawa vijana wanakuwa na viongozi wao. Baada ya hapo watakuja viongozi wao nao watapata picha ya pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgeni rasmi katika Jubilee hii ya miaka 50 ya utume na huduma Dodoma. Utashuhudia ukumbi huu ukiwa umejaa watu washiriki wa kanisa na wengine ambao sio washiriki wa kanisa hili kwa ajili tu ya kusherehekea, lakini kuona ya kwamba kile ambacho kimefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato kinatambulika, lakini pia kazi inatambulika na huduma inatambulika. Kumbuka tu kanisa la Waadventista wa Sabato ni moja kati ya makanisa pia yanayoshiriki kikamilifu katika kuboresha maendeleo katika elimu, lakini pia katika afya na katika maeneo mbalimbali pia kanisa hili linashiriki kwa karibu zaidi. Na leo hii ndio siku pekee hasa ya sherehe na Jubilee hii ambapo unatazama wanapangwa pale. Hawa sasa ni mabalozi pamoja na watafuta njia pamoja na viongozi wao wa mabalozi, lakini pia viongozi wa idara ya vijana katika jimbo hili la kati mwa Tanzania, ndio ambao wanapiga picha sasa ya pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mgeni rasmi hapa. Sasa wanafunzi kwaya ya wanafunzi wa shule ya Ellen White ambayo inaongozwa pia kwa maadili ya kanisa la Waadventista wa Sabato, nao wamepata fursa, ambao pia waliimba wimbo maalum na kupata nafasi ya kumshika mkono mgeni rasmi siku ya leo baada tu ya kuimba wimbo wao rasmi ambao ulikuwa una maudhui yaliyokuwa pia yanataja jinsi serikali inavyofanya kazi, lakini pia inavyoshirikiana na kanisa katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuwepo katika shughuli mbalimbali za nchi. Hicho ndicho kinachofanyika sasa shule ya Ellen White. Baadhi tu ya wanafunzi wamepata nafasi ambao pia ndio waimbaji ama kwaya ya shule hiyo. Na baada ya picha hii, wanaofuata sasa katika picha ya pamoja ni waimbaji wa kwaya ya vijana ya AY Nyarugusu, ndio ambao wanakwenda kupata picha ya pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mgeni rasmi katika sherehe hizi. Ni bahati ya pekee ambayo pia kwaya hii imepata kupata picha ya pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato wamepata nafasi hii. Kwaya ya Nyarugusu ni maarufu, ni maarufu pia katika kwaya mbalimbali, nao wanapata nafasi ya kupiga picha ya pamoja hapa katika sherehe hizi. Na baadaye sasa wanaofuata ni kamati mbalimbali za maandalizi ya sherehe hizi, ndio ambao wanapata picha pia ya pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanakamati mbalimbali wanapata picha ambayo ni kumbukumbu ya kazi hii na kile ambacho kimefanyika hapa. Ndiyo hasa ni picha kwa wakati huu, ni picha mbalimbali ambazo zinaendelea hapa katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma, Tanzania. Ndio hasa kinachoendelea, na utashuhudia sasa ni viongozi kutoka katika majimbo mbalimbali, lakini pia katika mitaa mbalimbali na makanisa mbalimbali, kamati maalum ya maandalizi ya mkutano huu na sherehe hii ambayo imekusanya watu wengi katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma, Tanzania. Na matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio na Rock FM, ambavyo hivi ni vyombo vya habari ambavyo vinaongozwa chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Na crew ya Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio na Rock FM iko hapa kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia kwa uzuri hapo ulipo, na wewe ambaye pia unayetufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube Hope Channel Tanzania, lakini ambaye unatufuatilia kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tuko pamoja katika matangazo haya kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho kinatoka hapa katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete katika Jubilee hii ya miaka 50 ya utume hapa Dodoma. Na utashuhudia pia wako ama ziko channel nyingine ambazo zinakuletea matangazo haya kutoka hapa. TBC nao wanakuletea matangazo haya pia, lakini channel ya Ikulu nayo inakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete. Lakini zipo channel nyingine kama Savip Media kutoka hapa hapa Dodoma, nao wamejiunga pia nasi katika matangazo haya, na channel ya Union ya Kusini mwa Tanzania nayo iko pamoja ikikuletea matangazo haya. Na utashuhudia sasa ni bado ni picha ambazo zinachukuliwa hapa, picha mbalimbali za kumbukumbu ya tukio hili adhimu. Ninajua kwamba matukio kama haya sio matukio ya kujirudia, ni matukio ambayo sasa naam, sasa tusikilize kinachoendelea. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoka katika ukumbi huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoka katika ukumbi huu kuelekea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati, ambapo anakwenda kuweka mnara. Anakwenda kuweka mnara katika kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati, ambapo ndipo hasa anakwenda kuweka mnara. Anakwenda kuweka mnara ambao ni mnara wa utakaokuwa wa kumbukumbu ya miaka 50 ya Injili ama miaka 50 ya kazi ya huduma na utume katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Umefuatilia mengi ambayo yamefanyika katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amehutubia, lakini viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania kutoka katika majimbo yote makuu ya nchi hii ya Tanzania, akiwepo askofu mkuu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Daktari Godwin Lekundayo. Lakini pia wamepata nafasi ya kusikia na kutazama picha mbalimbali pia za viongozi mbalimbali akiwemo askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walwa Malekana. Na sasa viongozi mbalimbali wa kanisa pamoja na serikali na mgeni rasmi wametoka katika ukumbi huu kuelekea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati kwa ajili ya Kuweka ama kuzindua kuweka jiwe la msingi katika mnara maalum wa kumbukumbu ya miaka 50 ya huduma ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la kati mwa Tanzania.